Nawashukuruni sana kwa kuja kwenye mkutano. Na samahani tumechelewa. Tumeanzia Dung'unyi leo, tukaenda Lighwa. Lighwa kulikuwa na msiba, tumekwenda kwenye mkutano tukakuta watu wako kwenye mazishi, ikabidi tuende kwenye mazishi kwanza. Na ukiudahochanganya mantu amajirana na mantu amazishi bario ogurano timajirana ose wenda go few people uno antu be gorio fe woro gorio fe warre imebidi tuchelewe kidogo kwa sababu hiyo, na imebidi tukafanya na mkutano Ntewa. Kwa hiyo kwa muda uliobaki, yani nitakapomaliza mimi ndio itakuwa saa 12. Kwa hiyo msio na wasiwasi, msiulizane huko nyewe afika saa ngapi mbwe nene. Itakapofika baba askofu, mimi ndio nalinda saa. Kwa hiyo nikimaliza ndio itakuwa saa 12. Msiangalie jua, niangalieni nyie. Sasa ndugu zangu wa Mang'onyi na wazee wangu, mambo yetu ni mengi sana, matatizo yetu ni mengi sana, vilio vyetu ni vingi sana, lakini ukivichunguza sawasawa unagundua vyote vinafanana, vyote vinafanana, vinatofautiana maelezo tu, lakini kimsingi vyote ni vilio vile vile. Leo ni tarehe 14. Leo tumemaliza siku 14 tangu tuanze ziara ya mkoa wa Singida. Tulianzia Iramba, tukaenda Mkalama, tukaenda Singida Kaskazini, Singida mjini, tumekwenda Singida Magharibi. Jana tumeingia jimboni kwetu. Tulianzia huko tarafa ya Muungano. Leo tuko Ikungi. Huko kote tulikopita, malalamiko ya watu ni haya. Moja, michango. Michango na unyang'anyi na mambo yote yanayoendana na michango. Nyie mnayafahamu. Mahaya kule na michango. Iwe ni michango ya shule sana. Ukiwa na mtoto shule ya msingi, mzazi unaugua hayakuya. Miaka 7 utamchangia. Akienda sekondari utachanga miaka 4. Akienda kidato cha 6 utaongeza miaka 2. Akienda chuo utatoa hela. Alafu akimaliza chuo hana kazi. Umetumia hela, nyumba imechakaa. Umaskini umeingia kwa sababu unasomesha watoto. Hili tatizo liko kila mahali ambako tumepita. Mageti, ushuru wa mazao au mifugo, kila mahali. Na mageti ni kwa ajili ya kunyonya wakulima kila mahali. Hawaangalii kitu kingine, wanaangalia mazao yako. Ukiwa na mifugo shida. Sasa tunauziwa mpaka hereni za ng'ombe. Senegware migoye kuyecha ng'ombe nkenda. Sisiemu ajo yecha ng'ombe hereni. Gerao. Bado. Na yote hiyo ni kumnyonya mfugaji. Ukifanya biashara hapa Mang'onyi hapo, uwe na duka, uwe na mashine, uwe na mgahawa, uwe na chochote cha biashara. Yaani ukiingiza hela kidogo tu wanakuja TRA wanachukua. Wakitoka TRA wanakuja halmashauri wanachukua. Kwa kufanya biashara unawafanyia wao biashara.
Ukiuza mamalishe, ukiuza wali, nyama, wapi wapi, ukiuza maandazi, ukiuza nyanya, unawafanyia kazi. Ukifuga mifugo unawachungia wao. Ukilima unawalimia wao. Ukiwa na hela, hii michango hii wanachukua wao. Yani serikali na halmashauri kazi yake kubwa kwetu ni kutunyang'anya pesa zetu. Unajiuliza, hivi wanatusaidia nini? Jiulize tu. Ukiumwa wanakusaidia? Mama akihitaji kujifungua anaenda kliniki, wanamsaidia? Ukipata shida yoyote ile wanakusaidia? Wanakusaidia kulima, wanakusaidia kuchunga ng'ombe, wanakusaidia kwenye biashara yako. Wanachofanya ni kuchukua, chukua, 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 chukua. Ndio maana hali zetu ni mbaya, na hili ni tatizo la kila mahali, la nchi nzima. Tunaelewana? La tatu, tatizo la ardhi. Ardhi, unyang'anyi wa ardhi za wananchi. Ardhi zinachukuliwa, wanapewa wawekezaji kama hapa, zinachukuliwa yanapewa makampuni ya madini kama hapa, zinachukuliwa zinapewa watu wajenge majengo mbalimbali kila mahali. Watu wananyang'anywa ardhi zao, wananyang'anywa mashamba, yanageuzwa viwanja vya kujengea. Newenda nkongi, newenda nkongi, meonda antu kila mahali, kila mahali imechukuliwa, imegeuzwa viwanja vinavyouzwa kwa watu na halmashauri ya wilaya. Unapewa fidia ambayo huwezi ukanunua kiwanja kimoja. Eka moja ya shamba inatoa viwanja 8. Fidia unayolipwa wewe ya hiyo eka moja, ukiwaambia ninunue kiwanja kimoja kati ya hivyo 8 hukiwezi. Kwa hiki kilio kiko kila mahali. Ardhi, tunanyang'anywa ardhi, tunanyang'anywa mashamba, tunabomolewa nyumba zetu, huku ukienda huku nani Mgori, huku nilikokuwa juzi juzi Mgori, ukienda Minyure, Ihagasi, nyumba za watu zinabomolewa, mashamba yanavurugwa, wananyang'anywa mifugo, wanaambiwa wako hifadhi. Kwa tuna tatizo kubwa la unyang'anyi wa ardhi mkoa wetu, na hapa amelisema, au sio? Na kuna matatizo mengine maeneo mengi sana. Walimu vile kwa serikali. Sasa siku hizi wazazi wanaambiwa hivi, walimu hawatoshi. Kama mnataka watoto wenu wasome, wazazi mnajikusanya, mnaajiri mwalimu, mnamlipa wenyewe. Kikoloni yake hiyo. Anyampane mwapa ni mwako necho mwako. Kikoloni yake kikoloni yake hiyo. Nyerere ale hiyo. Na Mwinyi no ale hiyo. CCM ameahai. Tunajenga shule kwa nguvu zetu, kwa michango yetu, kwa uonevu mkubwa. Halafu tukipeleka watoto shule tunawachangishiwa kwa ukatili mkubwa. Unanielewa? Na waalimu nao sasa tunawalipa wenyewe. Serikali ina msaada gani? Serikali hii, CCM hii ina msaada gani kwenye maisha yetu?
Kwenye matibabu, ukienda hospitali kaesene ni wawa wenda nkongi bario nkongi riura sirai kuna wango werwa matonange ha wenda muona matonange au nyampa Alphonse unaandikiwa nini? Unaandikiwa dawa, unaambiwa nenda dirishani pale, unakutana na nesi anakupa dawa, unakunywa pale pale, na nyingine unaambiwa chukua kanywee nyumbani. Hivyo ndivyo hospitali tunavyozijua, ambao sisi ni watu wa siku nyingi kidogo, na ndivyo mnavyozijua nyie wazee. Siku hizi hospitali ni mahali pa kwenda kuelekezwa ukanunue dawa wapi, sio mahali pa kwenda kutibiwa. Ukienda hospitali unaambiwa una hela, toa hela. Hela za nini? Umuone daktari. Bali hayarego wewe unaambiwa toa hela umuone daktari. Unatoa hela ya kumuona daktari, unafikiri anaenda kukutibu, kumbe anaenda kuenda kuandika badabi wahwira bi kanunue dawa pale, na hela umempa. Kwa hospitali ni mahali pa kuelekeza wagonjwa kwenda kununua dawa kwenye maduka ya watu binafsi. Ni tatizo kila mahali, na watu wana hali mbaya. Mama akiwa mjamzito, ukimpeleka kliniki, usipompeleka kwanza wamankewa ole wako, ole wako mkeo ajifungulie nyumbani. Faini, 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 faini. Sasa unaenda kulipishwa mafaini, sio? Sasa tuseme umempeleka kliniki, unafikiri anaenda kupewa msaada. Kuna msaada gani kliniki? Niambieni, kuna msaada gani? Utaambiwa leta hiki, leta glove, leta pamba, leta nini, magagari. Usipokuwa na hivyo unavyoambiwa vilete, na vyote ni vya kununua, vyote ni vya kununua kwenye maduka yao, kwenye maduka yao. Usipokuwa na hela ya kununua, mgonjwa wako akaachwa hapo. Nasema uongo? Kwa hiyo serikali hii ina msaada gani? Tuelezane. Haina kabisa. Na haya ni matatizo yanayotutatiza kila mahali. Leo nina siku 14, kila nikipita watu wanalalamikia mambo haya niliyoyataja. Sasa hebu tujadiliane namna ya kuyakabili, namna ya kuyatatua. Tuanze na haya ya ardhi. Ardhi ya Mang'onyi inakwenda. Ihakahirera achwa au nafikiri sijaenda mwenyekiti? Nimeshaenda. Nimekwenda. Wame yani pori gwandie makongo amanongo apo. Pamwira antimanyi. Bwira nyana hambe gudimiago. Ah? Mwira gudimiago. Hilo ihakalongelese lihana ye iswi mpaka wapi? Mnanifahamu? Sina makabila na wawekezaji. Miungu wa sasa hivi ni nani? Wawekezaji. Ni mtu wahanya wawekezaji huruhusiwi kusema neno. Wewe unapinga wawekezaji. Kinyabene siambua. Ne kwa mwanayo mbwe hiyo kwa kuchuhia na njaa. Pori lote limepewa wa nini? Wageni. Watu wasiokuwa wa kwetu, watu wasiojua shida zetu, watu wasiojua mahitaji yetu. Sisi pori, hilo pori ni la nani?
Hilo pori ni la kwetu. Kuti mia ng'ombe mia onge. Tikoti mia kuko. Kuma mahaba kuremea kube. Na ipandwa yayo. Pona ni khoria yofifiria. Kuna madali. Eh? Haya mapori sio hayana mwenyewe, ni ya kwetu. Ni wasororende ihira. Ihira. Unjo penja ntoni. Unjo penja kefando. Unjo penja oleka magapengo. Unjo penja masingo go. Unjo penja mahugo. Na ntundu. Ojo hande ihira ng'ombe hebe umeona. Haya mapori ni ya kwetu, ni mali yetu. Halafu wanakuja watu ambao hatuwajui. Watu ambao hatuwajui. Mkuu wa wilaya nani anayemjua hapa? Mkurugenzi wa halmashauri nani anayemjua hapa? Nani aliyemwambia auze mapori yetu? Nani? Hawa ndio watu wanajiita bwana ardhi sijui nini. Nani bwana ardhi? Hii ardhi ni ya nani? Hii ardhi ni ya nani? Si ya kwetu? Wewe bwana ardhi unakujaje kuuza ardhi ya watu hao? Mnanielewa? Sasa tuzungumze namna ya kukabiliana na haya. Mnanielewa? Sio ngumu sana. Sio ngumu sana. Inahitaji tu tuelewe namna ya kupigana hii vita. Fikiria tu ili pori limepoteaje. DC na mkurugenzi wanahitaji diwani, wanahitaji na wenyeviti wa vijiji. Wakurugenzi manyema hagaongirwe wamanyere. Si ameambiwa? Eh? Wanaandika andika makaratasi karatasi hivi, au makaratasi yanaandikwa na nani? Na wenyeviti wa vijiji. Wanaandika andika hivi, wanasema sisi serikali ya kijiji na wananchi wa Mwau, wananchi wa Ulyampiti, sio tumekubali. Mmekubali wapi? Lakini wanahitaji nini? Serikali ya kijiji. Tunaelewana? Wanahitaji serikali ya kijiji. Bila serikali ya kijiji, bila mwenyekiti wa kijiji wa kwao na kitongoji wa kwao na diwani wa kwao, hawawezi wakachukua ardhi zetu. Hawawezi wakachukua ardhi zetu. Wanahitaji mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti na kitongoji, wanahitaji na diwani ili ionekane kwamba wamechukua kihalali. Mnanisikia? Sasa mwenyekiti wa kijiji si wa hapa? Si wa hapa? 2019 hatukuchagua, hatukufanya uchaguzi. Waliengua wagombea wetu wote, au sio? Haya mambo si yametokea baada ya hapo? Ihagarisi limechukuliwa kwa sababu wametunyang'anya wenyeviti wetu wote wa vijiji. Mnakumbuka 2014 tulivyofanya? Tuliwapiga kwenye vijiji 50 vya jimbo la Singida Mashariki. CCM ilishinda vijiji hivi vitatu kati ya vijiji 50. 47 vyote vilikuwa vya kwetu. 2019 wakaona wasifanye uchaguzi, wawaengue wagombea wetu wote, waingize wagombea wa CCM bila kuchaguliwa, wakawaingiza, pori limekwenda. Mnanifahamu? Pori limekwenda. Sasa namna ya kulirudisha hili pori, pori halijatulia hapo, maeneo si yako hapo, yako hapo, sio? Kuna namna ya kuyarudisha, na ndio nataka tuizungumze hapa. Ndio la kwanza, la kwanza kabisa, la kwanza kabisa, mwezi wa 10 kuna uchaguzi. Kuna uchaguzi mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 kwenye uchaguzi, hakikisheni hawana mwenyekiti wa kitongoji hata huyu. Hakikisheni hawana mwenyekiti wa kijiji hata huyu. Hakuna halmashauri ya kijiji hata huyu wa kwao. Hakikisheni kwamba tumewanyang'anya serikali za vijiji zote. Halafu serikali zetu za vijiji zitasema hiyo biashara sisi hatuitambui. Hiyo biashara ya mwekezaji wapi huko, sisi tuliochaguliwa na wananchi wa vijiji vya kata ya Mang'onyi, hiyo biashara ya mwekezaji sisi hatuitambui. Hiyo inazungumzwa kwenye mkutano wa hadhara kwa wananchi, kila mwananchi afahamu, mbaya afahamu na mzuri afahamu. Wenye viti wetu waseme hiyo biashara hawaitambui. Hiyo inahitaji tushinde uchaguzi mwezi wa 10. Mnanielewa? Ni mwenyekiti wa hanya hii. Na ali mwenyekiti. Leo tupendane mwahanya se biashara sego timetambue. Na unyapaa seti na antwagwe wahanya sego timetambue. Na omwau na osambaru na omulumbi. Mwekezaji ni wewe hapa. Mnanielewa? Hiyo njia ya kwanza. Inawashinda hiyo? Hiyo inawashinda? Hiyo ni ya kwanza na mnaiweza. Na mnaiweza kwa sababu mlishaiweza. Tulishawaondoa CCM hapa miaka 10 iliyopita. Tuliwanyang'anya vijiji vyote kata ya Mang'onyi. Tuliwanyang'anya vyote. Tuwanyang'anye vyote tena. Mnanielewa? Na tukifanya hivyo tunawaendea Shanta. Tunawaendea Shanta. Si bado wananyang'anya watu maeneo? Tunaenda kuwaambia Shanta, sisi serikali za vijiji vya kata ya Mang'onyi, haya maeneo ambayo mmeyachukua kwa ubabe, sisi hatutambui hayo, hiyo milki yenu. Mnanielewa? Tunaelewana? Kwani kipindi fulani hawakulegea hapa? Hawakulegea? Ikabidi wanipige risasi niondoke ndio wafanye nini? Si ilikuwa hivyo? Si ilibidi waniondoe kwa risasi ndio wafanye mambo yao? Sasa je, ni hivyo? Leo tenkeanga nyaso ge ni hivyo. Sawa. Leo turamo nyaso ge ni hivyo bado. Na ni hivyo. Mapambano yataendelea. Na tutashinda, sawa sawa. Tukawaambie Shanta, haya maeneo ambayo mmeyachukua kwa ubabe, sisi hatutambui haya ni maeneo yenu. Haya ni maeneo ya watu wetu. Na haya maneno yanasemwa kwenye mkutano wa hadhara. Mbaya ajue, mzuri ajue. Mwenyekiti wa kijiji akisema wananchi wangu mkalime maeneo yenu, mnaenda kulima maeneo yenu. Mwenyekiti wa kijiji akisema wananchi wangu mkachunge kwenye maeneo yenu, mnaenda kuchunga kwenye maeneo yenu. Awekezaji hivyo cha elfu ngapi? Ha? Vyocha banga. Vyocha kei. Na hawatakuja na jeshi zima la polisi, vyocha na polisi 100. Wanakuja na OCD na watu wengine mwetu. Hiyo. Oma yuri ngionge. Yuri ngionge. Naelewana? Kwa njia ya kwanza ni hiyo. Tuwanyang'anye serikali. Tuwe na serikali yetu wenyewe, serikali ya kijiji, ya kitongoji, halafu serikali yetu wenyewe ifanye maamuzi kwa manufaa yetu. Sawa sawa. Njia ya pili, njia ya aja naibira. Aja naibira. Sasa utakaye Timwaiona yandikiyo pikipiki yandikiyewi unyampa seti be unaiona no yu esi ijantofo ijantofo ne yiyo wagwerea. Pikipiki zimeandikwa SSH 2025. SSH ni Samia Suluhu Hassan 2025, au sio? Na usonge vi kuna nini? Kuna picha yake, ndio? Kuna picha yake. Hatujaanza kampeni, au sio? Mama ameanza kampeni. Hata mwaka zaidi ya mwaka na nusu kabla ya uchaguzi mama ameanza nini? Kama ameanza yeye, na sisi tuanze. Na sisi tuanze. Si sawa sawa? Amefungulia mlango. Samia Suluhu Hassan 2025 maana yake ni nini? Ni kampeni. Sasa nazungumzia pikipiki. Hizi pikipiki kila kata ya mkoa huu imepewa pikipiki kulingana na idadi ya vijiji vyake. Unanielewa? Kwa hiyo Mang'onyi na vijiji vitano, sio? Zitakuja tano, zimeshakuja tano. Sita na nani atakuwa katibu wa kata whatever. Sita. Mkoa mzima wa Singida zimeletwa pikipiki 700. 700. Tunaelewana? Na Tanzania nzima amepeleka kila mkoa pikipiki 700. Mikoa ya Tanzania bara iko 26. Fanya 700 mara mikoa 26. Ni 18,200. Sawa sawa? Pikipiki 18,200 kwa nchi nzima. Kila pikipiki ukienda mjini kutafuta pikipiki leo, kesho, pikipiki ni shilingi milioni 3 mpya. Zidisha 18,200 mara milioni 3 ni shilingi bilioni 54 na milioni 600. Bilioni 54 kwa ajili ya pikipiki katika nchi ambayo watoto wanakaa chini, hakuna madawati, hospitali hazina madawa, hakuna maji ya kunywa, barabara ni mbovu, ila kuna pikipiki za kugawa bure za rais za shilingi bilioni 54 na milioni 600. Sasa nyie mnajua, wala sizungumze vitu ambavyo hamvijui. Magufuli si alifanya kampeni, aligawa pikipiki. Kikwete si alifanya kampeni, aligawa pikipiki. Mkapa alifanya kampeni, aligawa pikipiki. Tiyoga wanga fulana fulana huyu na kofia. Huyu anatuletea nini? Pikipiki. Na ni sio za CCM. Zingekuwa za CCM angeandika chagua CCM, chagua ni sio maneno yao yale. Hizi zinasema Samia Suluhu Hassan 2025 ni za kwake na sio za serikali. Sasa niambieni anyampana na akigoma ng'onyi na antoma ng'onyi. Hela isi wifunyiye. Hizo hela amezitoa wapi? Huyu anayetaka tumuite mama ametoa wapi? Kumbuka ameuza bandari zetu kwa Waarabu zote. Ameuza misitu, hifadhi ya misitu ya taifa hekta milioni 9,900,000 kauza kwa Waarabu. Kiwanja cha ndege cha Kia kauza kwa Waarabu. Umasaini kule nafukuza Wamasai wanapelekwa Tanga Handeni ili agawe ardhi kwa Waarabu. Hii ni bilioni 54 ameitoa wapi? Kama sio ya biashara haramu hii anayofanya na mali za nchi yetu. Amezitoa wapi? CCM tuambieni, huyu mwenyekiti wenu anataka tumuite mama, ametoa wapi pikipiki hizi 18,000?
Ana hela wapi? Ana biashara gani? Nyerere aliuliza, Mwalimu aliuliza kabla hajafa. Aliuliza hivi, Ikulu kuna biashara gani? Ikulu kuna biashara gani? Samia Suluhu Hassan, Ikulu kuna biashara gani ya kukupatia wewe bilioni 54 na milioni 600 za kugawa pikipiki nchi nzima? Kama sio uchafu ni nini? Kama sio uchafu ni nini? Kama sio wizi ni nini? Kumurende mupango. Kumurende mupango. Antu ago bihanya bihanya Samia mitano tena. Hajamaliza minne. Sawa sawa. Hajamaliza minne. Haya nayo yasema ameyafanya kwa miaka hii mitatu. Ya mwaka huu mmoja uliobaki hatujui ni mabaya kiasi gani. Sasa tukimwongezea mitano tena, korenda gagomali gage nyeri. Nare mnyapanye. Tikwa hia. Korijo rinjwa na ana wa mirongo ture. Eh? Kwa umurende ntoni? Mupango. Urende mupango na CCM. Tumalizane na CCM. Salama yetu ni kumalizana na CCM. Ngeye hiyo fwani kwa ndio Maria kani na CCM. Sawa sawa jamani. Imefika saa 12 sasa. Eh? Saa yangu inasema saa 12. Na naomba nimalizie kwa kuwaomba myatafakari haya maneno. Sawa sawa. Myafanyie kazi. Na mimi na imani mtayafanyia kazi. Na mkiyafanyia kazi ngeyiyo poa. Kome poria ga. Kome poria. Kome poria sasa. Sawa sawa. Kwani watakieni kila la heri. Mungu awabariki. Tutaonana tena. Haya mapambano yanayokuja nitakuwepo. Nipo. Sawa sawa. Kwa hiyo msiwe na wasi, nipo. Sawa eh? Haya, nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama